Kila mtu peke yake ajumlishe matokeo afu aanze kurusha kila mtu kwa spidi yake na kuleta hii confusion. Yaani unajua hata saa hizi ukimuuliza mtu yeyote awe Mkenya sio Mkenya, nani anaongoza, hamna mtu anajua, hayupo. Na nimeona wameshatoa hata tamko media za Kenya na ziko confused kwa sababu sasa ni confusion. Mimi nahesabu nimeanzia huku, mwingine akaanzia huku, nani anaongoza hapa? Jimmy unasema Ruto sio Odinga, hamna mtu anayeeleweka anaongoza. Hatari yake ni kwamba huwezi kupeleka uelewa wa kwamba kila mtu anahesabu kwa spidi yake kutoka kwenye basket moja kwa watu wote wa nchi nzima. Hatufanani uelewa. Wengine wakiona Ruto au Odinga anaongoza kwa difference hata ya kura 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, bila kujua kwamba huyu tu ameanzia upande ambao huyu alikuwa anaongoza, kesho kamwambia imegeuka, aliyekuwa aliyeshinda ni mwingine. Kwa nini asiingie mtaani kufanya violence? Kwa mimi nafikiri Wakenya wamejiingiza kwenye mtego mgumu sana wa kuweza sasa kusynchronize na kuanza kutoa matokeo kwa pamoja. Yaani ni heri mara mia, heri mara mia. Hata wangeruhusu watu wajumlishe, ila wasiwaruhusu kutangaza. Ili anayetangaza awe ni mmoja, tume itangaze, media zichukue kutoka hapo, ila zilinganishe na alichokijumlisha. Ila hii ya kila mtu kujumlisha na kutangaza it's very dangerous kwa kweli, na nashukuru wameanza kuliona hii mpaka hii jioni inafika, nimeona tayari wameshatoa tamko juu la nani, media za Kenya kwa ujumla wake wametoa tamko, ile Amnesty International wametoa tamko, wameanza kuona, japokuwa wenzetu wa Tanzania hapa naona kama ni kitu cha kuiga. Mimi naona hiki kitu ni hatari sana. Asante kaka Jim.
Naomba nijibu kuhusiana na hiyo nadharia ya mtojaji.
Hiyo okay.
Unajua uzuri kama nyinyi wa Tanzania mnavyoona kuwa Kenya's elections ama the democracy in Kenya is matured. Nyinyi wenyewe mmesema, hata Tundu Lissu nafikiri katika kitabu chake ame admit hiyo, which is true, yani to an extent ukilinganisha katika region ya East Africa, Kenya's democracy iko mature to an extent. Tuwezi kupinga hiyo. Na kuondoa hofu kuhusiana na nadharia hiyo kuwa it is true vile unachosema kuwa watu wanaweza kuwa confused, mtu akaona yule mtu anayemshabikia ama aliyempigia kura ndo ameshinda, alafu ikija the outcome iwe ni opposite, anaweza kureact. Lakini kitu kaka unafaa uelewe ni kuwa kuna kitu inaitwa civic education, kuwa kuna ile elimu ambayo inapewa kuwajulisha watu katika uchaguzi unaokuja, mwafaa mutarajie vitu gani, mambo ambayo mwafaa kuyajua katika hizi pati zote za wanaohusika katika election. Waliambiwa na wao wenyewe walikubali, kulikuwa na makubaliano, memorandum of understanding, kuwa hizi moja ya sababu ya elections za nyuma kutokea na hizi cases za rigging na watu kuwekwa blind, kuwa katika blind spot, ni kuwa kulikuwa hakuna taarifa mbadala ama alikuwa hakuna channel ama source ambayo itacorroborate ile official declaration ya IEBC kuhusiana na uchaguzi wenyewe. Ndio maana wakakubaliana kuwa the fifth estate ambao ni media walikuwa wana role, wanahitajika ku involve katika election hii, na wao pia wasaidie na watoe mchango wao, na mchango wao ulikuwa ni kuhusiana na kuwajuza watu na kuwapa real time update on what's going on, na ndio kinachotokea katika election hii. Kwa maana nikasema election hii kidogo iko unique kulingana na zilizopita. Media sasa hivi they can access hizi form, wanaweza kuzi access wakazi zisoma na wakafanya counting wenyewe wao, media personally. Kila media iko na hiyo option. Na kitu kingine ambacho chaweza kuzuia hii fujo na nadharia ya kuwa kura zimeibiwa ni kuwa there is a legal dispensation. Na nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia elections za nyuma na mshua nyinyi wengi mnafuatilia, 2017 kulitokea hizo cases na watu wakaenda kotini kuwa the process was flawed, kulikuwa na hacking ilitokea katika system, the digital way, na mpaka koti ikaamua kuwa the process was not fair, yani there was some flawed process za election na ikakuwa overturned. Kwa hivyo ile nadharia ya zamani hakuna tena, kwa sababu sasa mtu anajua hata akihisi ameonewa katika election, anajua kuna legal dispensation, atakwenda Supreme Court, atakwenda kupresent kesi yake na itasikizwa na atapata justice either in a positive way ama in a negative way, lakini justice atapata.
Kwa hivyo ndugu yangu nikutoe hofu na kuongeza kitu kingine. You know Kenya iko na watu wengi wako na interest Kenya. Kuna lot of stakes in Kenya. Na ndio maana wanaalikwa hawa international observers. Nyinyi Tanzania mumealikwa na African Union, nchi zingine za African Union wamealikwa na outsiders kama Amerika na Friends of Kenya, wote wamealikwa so that they also share their insight na kutokana na observations zao wataandika report waeleze what really transpired. Yeah, the election, was it fair? Was it flawed? Kulikuwa na anything? Wataraise hizo zote. Kwa hivyo don't worry brother, don't worry. Hizi vitu zote yani Kenya wamejaribu kuzi, even though it's not perfect.
Lakini kaka Abduli, uchaguzi wenu una shida kubwa. Sisi wa Tanzania tunaona umegubikwa na ukabila. Mimi nafahamu kabisa, yani nikienda Kisumu kule lazima watu wampigie Raila kwa sababu ni nanili mwenzao, Mjaluo mwenzao.
Kwenye
Sasa Ngaikoko, naona mtandao wako unakusumbua. Hiyo uzani kama ina hitilafu hiyo kaka Abdullah, kwamba mimi kwa sababu natoka Mombasa basi mimi nitakuwa tu ni team fulani by default, lakini si kutokana na sera ya mtu.
Uchaguzi toka asubuhi, na najua anachokifanya huyu ashindi, ana hali ngumu. Kwa hiyo kama mtu yuko tayari hapo chini,
Mnaweza kuwa yes the process is good, lakini individual bado watu mnawachagua, yani bado mnachagua watu kutokana na, si kama Tanzania ambao tulivuka huko na tunamshukuru Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alitujengea utaifa, lakini Kenya bado kama utaifa hamna hivi.
tumtafute hata mtu hapa
Ndio maana leo bado unamwangalia Ruto katika jicho la kikabila au the same to Odinga. Hiyo huzani kama ni tatizo kaka Abdullah, yani tukiangalia katika fact kwamba uhalisia, tuache tu kusema kwamba ni kutetea kwa sababu ya kutetea tu. Kaka Abdullah.
Kakaangu, ni kweli unachoongea na I'll be honest with you, nitakuwa mkweli. Mimi natokea pwani na asili yangu ni Mwarabu, lakini nitakwambia ukweli uhalisia wa siasa zetu za Kenya.
ambaye hata Jimmy au mtu
Ni kweli Kenya bado imebikwa na ukabila na ukabila uko mpaka leo, na hili jambo yani ni jambo zito, yani kulitatua kwa mara moja litachukua muda, kwa sababu ni kitu yani kimekuwa stem for a while, yani. It's something ambayo imekuwa instilled through years na watu wamekuwa programmed that way. Kwa hivyo ku unroot that na kudeprogram it will take time, lakini we are doing things, yani we are intentionally doing things, the government is intentionally doing things ambayo itajaribu kuleta huo kuondosha hiyo nadharia ya ukabila na kuleta ule uwiano na umoja, sisi tuwe kama wamoja ama kitu kimoja. Na katika njia wanazojaribu, katika effort wanaojaribu, moja nitakwambia ni kudumisha ule uhalisia na kuonyesha watu kuwa haya huu ukabila wetu ama haya makabila ambao Kenya na makabila zaidi ya 43, tunaweza kutransform ama kubadilisha huu ukabila wetu badili ya kuwa ni kitu negative kuufanya ni kitu positive.
Au dogo hata
Kwa mfano, kudumisha uhalisia wetu, kila kabila ijitangaze kwa mimi ni kabila fulani na huu ndio uhalisia wangu na zile culture zetu na mila zetu ziko hivi na hivi na hivi, na huu mwingine afanye. Na ndio maana kumewekwa hizo culture days ambao zinakutanishwa makabila tofauti tofauti, wanakuja kuonesha ile mila yao na uhalisia wao na tamaduni zao. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuzipa nguvu taasisi kama hizi za Kiswahili. Kwa mfano kama nyinyi yenu nasikia inaitwaje yenu? Bakicha, nafikiri ni Bakicha yenu, ikiwa sijakosea.
Bakita kita kita.
Kenya wame Bakita, Bakita, samahani. Kenya pia wana kitu wanakiita Bakika lakini bado haijakuwa na nguvu, lakini ndo wameanza, ndo mwanzo wameanza. Nafikiri wamei incept mwaka jana ama mwaka juzi, na wanafanya hiyo hafla kila mwaka kudumisha na kuipatia nguvu institution kama hizo ambazo sote kama Wakenya sisi tunazungumza lugha ya Kiswahili. Lugha yetu ya Kiswahili, yani lugha ya Kiswahili ni lugha ya kitaifa, na sio kitaifa tu, bali ni lugha ya kimataifa sasa hivi, sababu Kiswahili inazungumzwa na watu takriban milioni 200 plus, na hizo ni juhudi ambao Kenya wanajaribu kufanya. Pia kuna kitu kingine wameweka kitu kinaitwa National Cohesion and something NCIC, National Cohesion kitu pia ni katika effort na juhudi ambao wanazifanya ili kuleta uwiano baina ya Wakenya na kuondosha, lakini naweza kusema itachukua muda kwa sababu bado Wakenya wengi bado wako na ule umimi ama mimi ni fulani, mimi nimezaliwa kabila hili ama mimi nimezaliwa kwenye kabila hili, kwa hivyo siwezi kuuacha hilo jambo la ukabila. Nyinyi mna bahati sana, yani Mwalimu Nyerere aliligundua kitambo na akajaribu kuondosha hiyo nadharia kama hiyo ya kuwa kuna ukabila sijui nini, aliondosha. Mwafahamu, mshukuru sana Mwalimu Nyerere. Sisi kiukweli, yani tuko nyuma kwenye hili, lakini with time naweza kusema tutakuja. It takes time, it will take time. It will take time. Na ni kweli bado watu wanapiga kura kwa misimamo ya kiukabila, lakini sasa kila miaka inavyokwenda, unajua binadamu, in nature ya binadamu, nature ya binadamu alivyo, siku zote anafika wakati anachoka na jambo. Nitakupa mfano. Wewe ikiwa yani kila unapokwenda mtu anakutukana, anakutolea kejeli, anakufanya nini, itafika wakati yani you'll say enough is enough. Hata ule paka ukimfungia katika chumba ukawa unamburuza, unataka kumjeruhi, akikosa exit door, akikosa mahali pa kukimbia, atakugeukia na atakuface head on, na that will lead to your demise, anaweza kukumaliza. The same thing. Na nafikiri Wakenya kila miaka inavyokwenda wanafikia mahali wanaanza kuchoka. Na mfano na manifestation hii imejitokeza katika elections za safari. Imagine 22 million wali registered voters, walio vote ni only 14. That tells you something. Kwa Wakenya wamechoka. They are fed up with your lies and inferior ideologies. Na mimi kama alivyosema PLO Lumumba aliwahi kuzungumza juzi South Africa. Amesema wazi, amesema Wakenya ni watu ambao they are smart, ni people who are people of intellect, ni watu who are literate. They can tell when things are not working. Na nitakwambia miaka 5 inayokuja ama miaka 7 inayokuja, watu watatoka katika ile nadharia na fikra ya kupiga kura kwa miundo ya kiukabila na kuangalia sera za mtu. Na hii ni mwanzo mpya. Naweza kusema this is a turning point from this election. Hii election imetufunza kuwa Wakenya wana
Oh, kaka Abdullah, hebu nanili summarize tupate na wasikilizaji wengine ndugu yangu.
Okay, nasema hii election is like a turning point kwa Wakenya. Watatoka katika zile fikra za kupiga kura kwa miundo ya kiukabila na kuanza kupiga kura kwa miundo ya sera na kuangalia sera za mtu mwenyewe na sio ukabila.
Oh, okay. Nakushukuru sana rafiki yangu kwa mjadala wako mzuri kweli kweli. Kaka Mboya, naona sofa, naona nikicheki chat yetu hapo juu naona babu kashampindua huko Mr. Hustleman Ruto. Kipenzi, unanisikia kipenzi? Okay. Mai,
Bwana Jimmy, ninakusikia, sema niko sehemu tu hapa kidogo nita.
naona mambo yabadilika, wanazidi kupinduana tu wazee. Dada Mai, Komando, Digala.
Oya Jimmy, mimi Abdulatif kuna kitu nitaka nimuulize hapa. Mimi nitaka nimuulize, anaonekana anafahamu vizuri sana na historia ya Kenya. Mimi nitaka niulize Raila Odinga kuna laana fulani hivi alipewaga na mzee Jomo Kenyatta kuwa ile familia haitokuja kuingia katika state. Wewe hili unalizungumziaje? Unahisi kuwa ile kauli ina ukweli ndani yake?
It's a very tricky
Na babake Raila kuna kauli aliongeaga, aliwaambia kuwa nyinyi mtakuwa maarufu tu, lakini aliwaambia kina Odinga wale watakuwa maarufu tu, ila hawataweza kuingia yani. Sehemu ongelea hii issue kidogo kama unaifahamu.
Sawa sawa, naifahamu, lakini mi nitaongelea subjectively, eh. Natoa mtazamo wangu, sitoiongelea in an objective way kwa sababu objectively I don't know, lakini subjectively I'll tell you this, eh. Kauli kama hizi zinapatikana Sio katika siasa tu, kwenye mambo mengi sana. Mfano tu katika maisha ya kawaida, mtu akikuzidi ama mtu mulikuwa mnajuana ama mulikuwa marafiki alafu mkaja mkateta, inategemea mnateta vipi. Mkiteta kwa uhasama mbaya, definitely utamtakia mwenzako mazuri. Mfano kama huo. Sasa tukirudi katika ile kauli aliyoambiwa babake Raila kuwa nyinyi mtabakia tu kuwa maarufu, lakini the curse that is there, you guys are not gonna get to the top of the realm. Ni kauli inaweza kusema iliyopitwa na wakati. Siamini kama ni kweli, na nitatoa sababu. Sababu ni kama hii. Raila Odinga miaka mingi sana kulikuwa na njama fulani alifanyiwa na Wakikuyu. Wakikuyu wote walikuwa wametiwa ile kasumba kuhusiana na Raila kuwa huyu Mjaluo akija akishika uongozi na tulivyomfanya babake, na sisi Wakikuyu tuko na historia mbaya na familia yake, siku akija akishika utawala huyu atatugaragaza vibaya sana na atatufanyia kisasi, atatulipizia kisasi. Kwa hivyo huyu jamaa tusimpatie nafasi hata kidogo. Lakini angalia kilichotokea katika miaka ya juzi 2020, 21, 29, kutoka 2018 Raila Odinga amekuwa close sana with the Kikuyus mpaka amekwenda kupanda mlima. Yani mpanda mlima it's a symbolic way kuonesha kuwa amekubaliwa, amekuwa accepted. Na kuna bwana mmoja hapa nafikiri amezungumza kuhusiana na the elites, the business elite ambao they have a stake in this government na wanaweza kuisway hii election to their favor. Whoever, which candidate they support is gonna clinch this presidential election. Hiyo kauli haina ukweli to an extent, iko na ukweli 50%. Ni kweli business elite wako na stake kubwa sana katika Kenya, kwa sababu wao wanajaribu kusecure their interest, their business interest, na wanahitaji mtu ambaye akiingia katika madaraka atawasaidia ama ataweka a fair business environment ambao itawawezesha wao kuwekeza zaidi na kufanya biashara zao bila bughudha yoyote na bila kuwekewa vikwazo vingi. Wanataka mtu kama huyo, na wamewahi wamekutana na Raila Odinga na wakampatia, yani wamempatia green pass kuwa sisi tutasimama na wewe na tumekukubali na tumekuendorse kuwa wewe ndio you are our favorite candidate, na tutakuchagua wewe. Lakini ukiangalia hizi election mpaka kama zinavyoendelea sasa hivi, unaona ile business elite hawana nguvu sana per se kama ilivyo, yani ilivyo taswira ilivyojengeka kwa mwanzo kuwa business elite wako na power sana ya kusway this election to their favorite candidate, which is not true. Na tusubirini matokeo yatakayotokea, mtakuja kuona maajabu. Mimi I'm not I'm very partial, I'm very impartial in this election. Naangalia whoever wins sawa, lakini I'm very impartial. I'm not on Raila side or Ruto side. Mimi naangalia yule atakayeshinda vipi ataweza kutuletea mageuzi hasi ambao atatusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Nadhani nitakuwa nimejibu swali lako Bwana Digal. Bado utaniambia.
Mageuzi chanya.
Sorry, sorry. Unajua Kiswahili sisi bado kidogo kama nyinyi Kizungu kilikuja na meli, sisi Kiswahili nafikiri kilikuja na SGR. Naomba samahani. Mageuzi chanya.
Kaka Abdulatif, nataka nikwambie kitu kimoja.
Abdulatifu.
Nadhani mimi sawa eh? Makosa ya Raila haswa ni kumchagua Karua dhidi ya Kalonzo. Mabwanyenye hawamwamini Martha Karua. Alafu pia kosa jingine ni kumuunga mkono Uhuru, kuwapoteza Mudavadi na Wetangula, maybe kumkubali Bwana Igathe awe gavana wa Nairobi dhidi ya Wanyonyi, na zaidi ni kumkubali Rais Uhuru afanye kampeni kama imecement mkono wa deep state kwenye uchaguzi huu kumsimamia Bwana Raila. Ingawa kwa taarifa tu kama 25 minutes ago Bwana Dennis Itumbi alikuwa ameitisha press conference akitoa matokeo ambayo wameyapata kwenye kambi ya Ruto. Na nitatuma hapa kwenye chat room. Haya ndo matokeo ambayo Msemaji wa kambi ya Ruto anasema wao wameyakusanya, na msemaji wa kambi ya Ruto Bwana Dennis anasema kwamba wao wanaongoza kwa asilimia 51 dhidi ya kina Ruto. Kwa ni hayo tunataka tuongezee hilo tu cha
Bwana Mboya, unajua
Hebu samani, umesema ni kambi ipi? Umesema kambi ya Ruto, msemaji wao wanaongoza dhidi ya Ruto. Sijakuelewa. Kaka Mboya, kaka Kipenzi.
Bwana Jimmy,
Yes. Ni kambi gani imetoa taarifa na wanaongoza kambi?
nasema ya Ruto msemaji wa kambi ya Ruto alikuwa yuko online akielezea ama akitoa matokeo ambayo wao wameyakusanya.
Ndio umetoa taarifa.
Anaitwa Dennis Itumbi, kwa wale wa Kenya nadhani mnamfahamu sana. Yeye ndo ametoa kwamba matokeo ni hayo, na ninatuma hapa, natuma kwenye chat room kwa wote mtaona.
Huyu Dennis Itumbi ni spokesperson ama ni msemaji mkuu wa William Samoei Ruto. Yeye yuko katika Hustlers team. Na this guy is not honest. Nitakwambia based on the previous statements zake. Jana alikuwa amedeclare kuwa governor wengi waliokuwa wamekuwa declared winner kutoka UDA katika different counties, na hali halisi leo imetangazwa, wengi wale waliosema kuwa wameshinda wameshindwa. Kwa hivyo jamaa is not to be trusted. Kauli yake si lolote, ana makamba mengi sana. That's one. Two, Bwana Kipenzi umezungumzia kuwa Raila made a mistake kumwendorse Igathe to vie for governorship ya Nairobi against Sakaja, na vile vile umesema mistake yake ni kuungana na Uhuru. Kwa mtu ambaye ni outsider za kusema hivyo, lakini kwa mtu ambaye anaelewa dynamics za Kenya, siasa za Kenya, atakwambia hivi: tumetoka katika zile one party political system. Sasa hivi huwezi kushinda kama chama kimoja, hakuna hiyo strength. The strength lies in numbers, na ndio maana kuna hii miungano, kuna coalition. Raila baada ya kufanya handshake na Uhuru, it's like they became brothers, na wakaona the only way to go forward is to join hands together. Nakumbuka Bwana Uhuru ana chama chake cha Jubilee, is the chairman wa Jubilee, na Raila chama chake ni cha ODM. Lakini remember, the strength lies in numbers. Huwezi wewe kusema mimi nitashikana na Uhuru peke yake without bringing together on board your numbers. Na ndio maana kukaja na hiyo agreement kuwa we form a coalition, wale wote ambao wana agree na president na Raila wataungana nao, na ndio maana kukaja vyama vingi wakaungana na Uhuru na Raila. So unajua kwa kila mkija pamoja lazima mtakuwa na makubaliano because everybody wants dispensation, they want wako na interest zao wanakuja nazo. So mnakaa chini mnakubaliana, bana, mimi nitakusupport lakini I want A B C D. So mtaangalia pale where to compromise na compromise, ah bana, mimi nimekubali, mimi nitakupatia hivi na hivi na hivi. Ama kuhusiana na it was a wrong move for him to choose Martha Karua. Let me tell you this, brother. Martha Karua is coming from Central Kenya. Na ukiangalia Ruto aliyemchagua amemchagua Rigathi Gachagua, which is against the will of the people wa UDA. UDA walikuwa wanamtaka mtu ambaye anaitwa Professor Kindiki Kithure. He was very popular kwa upande wa Ruto na watu wengi walikuwa wamemwamcha kwa sababu kulikuwa na democratic vote na Ruto alikuwa anataka kujua nani ndo amchague as his deputy. Wakafanya vote watu wa UDA, wengi wakamchagua Rigathi Kindiki Kithure, lakini Ruto mwenyewe mwisho ndo akona final say, akaamua aende na Rigathi Gachagua. You know the reason? Wanasema namba za Central Kenya ni nyingi, yani you need that basket za Central Kenya if you want to win this election. Na ndio maana Ruto akaenda na Gachagua even though it was against the will of the UDA guys, Na vile vile Raila akaambiwa na Uhuru. Uhuru ndo alitoa hii proposal, mwambia go with this woman. Sisi huwa tunamuita Iron Fist Lady. Na kumbuka, ukitaka kuelewa kwa nini Raila akakuwa it was an easy decision for him to go with Martha Karua is because of this. Raila kumbuka amekuja na slogan ya kufight against corruption. Yeye anajitangaza kama ni msafi kama pamba. He is corrupt free. Na Martha Karua, remember, alikuwa aliserve as a minister of justice, na wakati wa serikali ya Kibaki aliwahi ku resign kulipokuwa na rampant corruption katika serikali ya Kibaki. Akaresign akasema I cannot work katika government hii ambao kuna rampant corruption. Heads need to roll. Watu lazima wafutwe, watu washtakiwe, kesi zifunguliwe, watu washtakiwe na wakipatikana na hatia wafungwe. So akaonekana huyu he embodies yani the mantle of corruption free. So ile pia wajua ni psychological game, eh? Nikimchukua Martha Karua, Martha Karua anakuja na taswira kuwa huyu mwanamke ata fight corruption na inaendana na sera za Azimio, sababu Azimio wamedeclare kuwa they will fight corruption. Kwa hivyo brother, kwa outsider ataona it was a wrong move, lakini for an insider it was the right move. Na kuhusiana na Igathe, Igathe ni mtu kutoka Jubilee na lazima Jubilee has numbers, yani kiukweli, yani they also have numbers. Na Raila naweza kusema katika that hiyo selection ya Igathe, his hands were tied kiukweli, yani his hands were tied, alikuwa ni lazima amchague Igathe even though he was not a better option to go with, lakini just the mere fact is coming from a Jubilee party, ilikuwa hana option nyingine.
Okay, kaka Abduli kwa mchango mzuri. Jamani, nani mwingine anataka kuchangia? Sasa hivi ni masaa yamekwenda kweli kweli. Labda kama na hivi nadhani tumefungua room sasa ni masaa 6 sasa inaenda.
Jimmy, nimekutumia tamko la baraza wa vyombo vya habari Kenya.
Oh, WhatsApp.
WhatsApp.
Okay, sawa. Labda unaweza kutupa summary zinasemaje? Na mnaonaje labda kaka Panyari na wengine, na labda tuifungue tena asubuhi hii tuangalie, maana naona so far sasa hivi mchuano ni mkali kweli kweli. Odinga kampita Ruto kwa kula kama 35,000 so far.
Inategemea unaangalia wapi bro, haina maana yoyote.
Mimi naangalia sasa hivi mpaka so far, mpaka kula zimeshahesabiwa ni kula 8,631,000.
Kifupi Jimmy, ili tamko alilolitoa wa jamaa jioni hii linataka kuaddress hiyo changamoto. Sijui nisome tu kama ilivyo,
Isome ni statement sio ndefu sana.
sio ndefu.
Na nilikuwa nataka niombe busara zenu.
Ilitoka Wednesday, niisome tu wala sio ndefu.
Nadhani tufanye discussion labda, lakini pia kwa sababu tufanye discussion ya mwisho alafu tutafungua kama ni kesho, tuje tu kesho tukija kwa ajili ya kumpongeza atakayekuwa ameshinda, si ndivyo?
Bwana Jimmy,
Au mnataka mlale?
Sijakusikia vizuri.
unasikia Jimmy?
Au mnataka mlale jamani?
Sasa unasikia? Kesho huwezi kupongeza kwa sababu tume sasa hivi imesema kesho ndo itaanza kubrifu matokeo rasmi kesho. Ametoka kuzungumza yule mwanadada msemaji wa tume, kesho morning ndo anaanza kubrifu matokeo rasmi ya tume.
Lakini sisi watu wanasema hayo, lakini kesho watu wataanza mapema kabisa, kwa sababu sofa, kwa sababu hawa nani tume wameshaweka matokeo, wamesha upload.
Ameambia Kenya watulie.
Tume wenyewe wanataka kuya verify tu, lakini sisi watu wanaohesabu tayari vyombo vya
Jimmy,
Lakini unasikia
no, point yangu hujanielewa, point yangu hujanielewa. Simaanishi kesho rais wa Kenya atapatikana, lakini point yangu ni kwamba kesho at least tunaweza tukaona kabisa kwamba fulani ndo ameshinda uchaguzi.
Uko sahihi na hata wao watu wa tume wanasema Ukifuatilia kwa Wakenya wa kawaida wanaobandua hizo picha zilizowekwa mtandaoni na kujumlisha, wachache wanaofikia nani zile namba wamefika hata 30%, lakini wengi bado wako 20, kumi na ngapi, hawajafanikiwa kufikia ile nani, ni kwa sababu pengine uhaba wa vifaa walivyo navyo na teknolojia. Sasa wao wana vifaa na teknolojia, kwa hiyo watahesabu haraka.
Kaka, hii Kenya election, hii Kenya election hii wamefikia asilimia karibia, kwa sababu kama wapiga kura ni milioni 14 sijui 13, au wameshahesabu kura karibia milioni 8,600,000 huko. Kwa hiyo unaweza ukasema wamekwenda beyond, wamefika hata asilimia hata 60 ya kura ambazo zimeshapigwa.
Ni kweli na mimi nafurahi atakayeshinda niko naye, maana wote nawapenda. Na hiyo Bwana Jimmy ufanye nafasi ukikutana na watu wako wa CCM waambie tunataka mambo kama haya.
Jimmy, Jimmy,
CCM tena eh?
hiyo unayotoa anatoa provision lakini hawatoi, is not a really result. Kwa hiyo hii wanatoa wanapokea, ni kweli inaingia kule, lakini wanasema mwenye mamlaka ya kutamka kauli ya mwisho anabaki kuwa ni nani?
Ni nini? Hilo tunalifahamu mzee George, tunachokisema sisi nisikize mzee George.
Ni hiyo tume. Sasa lakini hizi probably information which they are coming zinaweza kutoa result genuine kwa sababu ni information zinazotoka kwao wenyewe.
Sawa, yani kilichopo mzee George ni
Na ninakuelewa wewe unachomaanisha kwamba kesho tunaweza kupata hizo taarifa zote, ninakuelewa vizuri kabisa, ila sasa kama ni wale wa kubandua matokeo kama kwetu, unaweza kukuta wakawa wanakusudia kubandua matokeo hata mchana kweupe,
ndio. Sasa mzee George, kubandua matokeo tayari Richard siku nikaisema kilichopo kule ni kwamba taarifa zote za uchaguzi kwenye kila kituo zinatumwa kwenye website ya inaitwa IEBC. Nadhani nimekosea sijui kuitamka.
yaani zinatumwa kwenye hiyo nani, na kila chama kinatuma kwao.
Then ni I yes, ndio kuthibitisha. Sasa it means kwa haya matokeo ambayo yanawekwa hapa ni matokeo yenyewe.
Kwa hiyo chama kitakusanya matokeo yake yote na kitajua kama kimeshindwa au hakijashindwa.
Yaani so far sasa hivi mpaka vyama vimeshajua. Umesikia? Vyama vimeshajua.
Ya, ndio huo ukweli.
Yeah, kwa sababu umesikia?
Ila kitu nilichokuwa ninataka kukiongelea kidogo hapo, watu wanaangalia kama unapita zile 50%, lakini kuna zile 50% na vile vile kuna ile 25% ya zile
Ehe.
Kila kaunti lazima mgombea apate 25% kwa kila kaunti, lazima afikishe.
ya, ya zile governors zile. Kwa hiyo kwenye maji, kwenye nani,
Jamani, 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 hiyo 25% si balaa. Unataka kuniambia ni kwenye kila jimbo at least mgombea apata 25%? Au sijaelewa?
haina maana hivyo, haina maana hivyo, hujaelewa.
Ikoje hiyo?
Ukizidi 50% unakuwa umepita. Ukiwa hujapita kwa njia hiyo, huo umepata hizi 25% kwenye maji, yani kwenye hiyo majimbo. Sasa huo umepata 25%, ndio hicho wanachotaka kwamba unaweza kupata hizi ukawa umepishana kula kidogo, lakini kwenye majimbo kweli ulikuwa
Joji,
una ushawishi. Kwa hiyo ule unakupa kwamba wewe uwe rais.
Joji, Joji. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, endapo kama hayo masharti hajatekelezwa, kuna possibility ya uchaguzi kurudiwa.
Wanarudia watu wawili wale waliokuwa wametangulia mbele. Sasa sijui ni Wajackoyah na mwenzake, sijajua, lakini wale waliotangulia mbele wale ndio wanaorudia.
Bwana lakini jamani, jamani, nani hivi yule mvuta yule alikuwa anasupport mambo ya bangi.
Kuna angle moja, hapa
Mimi nilifikiri Wakenya mnaweza mkamuunga mkono, sasa hivi biashara ya bangi imekuwa kubwa sana duniani. Ona anapata kula 1,000 elfu ngapi eti kaka Abdullah. Au Kenya no ni religious kama
Sasa wewe Jimmy, si ukuenda kumsupport, ungeenda kumsupport tungelima mashamba yetu.
kaka.
Sasa wewe umekataa kumsapoti.
Kaka Abdullah, Kaka Abdullah, Kaka Abdullah, Kaka Abdullah na George, au mniambie, au Kenya non religious sana kama Tanzania, watu wa dini dini sana? Kwa sababu mimi nitegemea jamaa angeweza kupiga kula hata 500,000, lakini so far sioni hiyo dalili ya kushinda kula 500,000.
Angekuwa kule Mufindi au kule Arumeru kule angepata kula nyingi sana.
Na uchumi ungekuwa sana Jimmy, yaani uchumi ungekuwa sana, wangepata faida sana, uchumi ungekuwa mno mno mno.
Na mimi naona huyu jamaa angekuwa Tanzania, huyu mtabangi Watanzania na wanavyowajua vijana washinda vijiweni wengi wangemchagua. Umekuja Kenya,
Sio mvuta bangi, yeye anataka mlime bangi kwa ajili ya vitu mbalimbali.
Uchumi nanili Jimmy,
Tatizo sisi tunaiwazia bangi kwa ajili ya kuvuta tu, lakini Canada haijawahi kuacha kulima bangi.
ehe, bangi matumizi gani? Hebu tupe exclusive, bangi inatusaidia nini mzee George?
inatengeneza madawa,
Maana umeona mengi ndugu yangu.
Inasaidia hata kansa.
inatengeneza madawa Jimmy, you know that right?
Ah, wavuta bangi mmeanza mambo yenu, eh? Kansa
Naona sajini, yani watu wakijibu hoja zako unaanza kuambia wavuta bangi.
Nataka nikwambie Jimmy, bangi, unaona Zimbabwe sasa hivi
nakutania dada Ebi bwana.
No, bangi kuvuta sio mbaya Jimmy, wengine wanaandikiwa na madaktari kama dawa.
inalima, Zimbabwe imeruhusu kulima bangi sana.
Daktari wangu niandikie mimi nivute bangi jamani, eh?
Jimmy, acha kuvuta bangi.
George, niache, eh?
Nataka nikwambie nini faida ya bangi. Bangi inatoa karatasi ambazo ni karatasi bora zaidi duniani. Kwa karatasi hata hizi wanazotengenezea pesa zingine zinatokana na bangi.
George, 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 George.
Bangi
Nahitaji ni Google ili nipate ukweli, haki ya Mungu. Huwezi kunidanganya.
hiyo nenda wewe tafuta tu. Kwani Canada wanatengeneza Canada mpaka kesho wanalima bangi, hawajawahi kufunga bangi.
Ni kweli, yani kwa
No, no,
Yaani nchi
mara ya kwanza mi
no, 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 no.
zote zinafunga.
naungana mkono na George.
Wanatengenezea karatasi.
Canada wanalima
Ni kweli Jimmy, yani kwa mara ya kwanza naungana mkono na George.
kutengenezea inatengeneza zaidi ya vitu 21 hiyo bangi inatengeneza zaidi ya vitu 21. Inatengeneza mafuta, unaona zile mbegu zake zile, wanakamua mafuta ambayo wanatumia watu wenye kansa na wanapona kansa.
Naweza kueleza.
Yani ukiwa nayo unapona kabisa kwa mafuta yake tu, mafuta yale ya bangi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, sio kitu kimoja, vitu vingi.
Na pia Kajoji ni dawa ya anxiety, unaandikiwa na daktari.
Jamani, jamani serious, jamani serious, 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 jamani serious. Mimi mamangu mdogo anaumwa kansa. Na mimi nikimvulisha bangi hapa anaweza akapona?
Mafuta, mafuta
Sio umvutishe wewe, unawaza kuvuta tu. Ile ina mbegu zake zinakamuliwa mafuta, mafuta yale ndio anayatumia, kansa inaisha.
Bwana Jimmy bwana, usipractice vitu ambavyo havijaproviwa na daktari.
Sasa haya mafuta ya bangi unayapata wapi jamani? Yanapatikana Tanzania mafuta ya bangi?
yanauzwa mbona?
Nenda Tarime mengi tu, usiulize ulize.
Jamani, sasa
Fanya research bwana Jimmy, hicho ninachokuambia, mafuta yale yanatumika kwenye nani,
mafuta ya bangi yanaitwaje kwa Kiingereza? Niangalie mtandaoni. Mafuta ya bangi yanaitwaje kwa Kiingereza?
fanya
Au tunaitwa
Bwana Jimmy,
research
marijuana oil?
Andika bangi oili.
wewe, fanya hiyo, ingia tu utaambiwa.
naomba niongelee hiyo swala kidogo.
La bangi.
Karibu.
Najua hii story iko sensitive.
Kaka, unataka kuongea swali gani kwanza? La bangi, si ndivyo?
Hiyo hiyo ya bangi mnaizungumzia.
Hata mi Jimmy naomba nichangie baada yake hilo swala hilo.
Karibu. Haya.
Unajua kuna a lot of misinformation kuhusiana na hili swala. Wajackoyah lile alilokuwa akilizungumzia, kuna bangi ya aina mbili, the raw material ama the element ya bangi yenyewe ama mti wenyewe. Kuna raw material inaitwa CBD na kuna nyingine inaitwa THC. Zote hizi ni mti ya bangi. CBD ndo hii ambayo iko active, yani it's psychoactive, ndo hii cannabis ambao watu wanavuta, inakuletea stimu, unapandisha midadi, unafanya vitu vya ajabu. Na kuna THC ambao mti wake ni mti unaitwa hemp. Ukiangalia nchi ambazo wamehalalisha kupanda bangi, na ni biashara kubwa sana, nchi kama Israel, nchi kama Canada, USA wamehalalisha most states.
Nataka nimsomee kilicho
Mambo ya bangi ndugu yangu. Unaonaje kesho tufungue room tu discuss kuhusu bangi?
yani mimi sio.
Kwa hiyo hizi zote bangi, pombe zikitumiwa ndivyo sivyo, kuna matatizo yake yanaletwa. Sasa bangi apart from nani ni kweli inatibu maumivu, lakini inatakiwa itumike kwa kipimo. Kwa nini tulikatazia gongo wa Tanzania? Tulikatazia gongo kwa sababu haina kipimo. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kipimo kwa kipimo. Heroin mnayoiona wanaikatazia hospitali, zao lake lingine ni morphine. Ukiwa unaumwa kansa, dawa ambayo inaweza kusaidia maumivu ya mwisho, au ukiwa mwanajeshi, ukiwa vitani ukapigwa risasi, morphine ndio dawa ya mwisho ambayo itakusaidia. Imetumika sana kipindi cha vita ya dunia, na walioigundua mara nyingi na wenyewe walikuwa addicted na hiyo hiyo kitu inaitwa morphine. Ina maana inatengeneza kitu inaitwa dependence. Sasa hata bangi inatakiwa itumike kwa kuwa regulated, sio tu kila mtu ajivutie bangi. Mimi nasema kabisa bangi imeonyesha kwamba ukianza kuvuta ukiwa chini ya miaka 18, ubongo kabla hujakomaa unaenda kuwa kichaa. Na mimi nawafahamu watu ambao mimi nasema personally nilivyokuwa nasoma O level miaka hiyo, kwanza darasa la saba, kuna wenzangu walikuwa wanavuta bangi, mmoja wapo namkumbuka mpaka leo, nafahamu mpaka sasa hivi ni kichaa, alikuwa akiitwa Tyson. Alianza kuvuta bangi tule muda mdogo sana kabla ya kichwa kijakomaa. Ukianza kuvuta bangi chini ya umri huu ambao tunautaja, wengi wao wanaishaga kuwa vichaa. Kwa mfano wewe sasa hivi ukaanza kuvuta bangi ukiwa na miaka yako mtu mzima, mara nyingi unaweza uka sustain, lakini wataalamu walishafanya research kwamba hapo ndio
Komando, umefanya utafiti au unaongea mawazo yako kama ukivuta bangi ukiwa mdogo?
nasoma data bangi na kitu ni ukweli sasa tafiti inaangalia wangapi. Je, katika watu 10, katika watu 100, sio kwamba wote watakuwa vichaa, lakini katika kama watu 170 wanakuwa vichaa. Tafiti inasema basi ili zao ni kweli, ni data inaonyesha kabisa this is nani, hichi ni kitu kibaya. Sasa bangi sio mbaya. Bangi ikianza kutumika kama kuna viwanda vinazalisha, vina control bangi na kitu fulani kinaitwa tetrahydrocannabinol. Sasa THC, THC. Sasa ile THC inatakiwa iwe controlled kwa sababu ile kwanza kabisa inaleta hallucination, inaleta panic, inaleta paranoia. Mtu anakuwa sasa kwenye swala la hallucination hapa, unaonaga matukio ya mtu kamchinja mamake, unaona matukio mtu kavua nguo. Jamani, mimi nimekaa kwenye mazingira ya bangi, sio kwamba mimi sifahamu bangi, mimi nimekaa na wavuta bangi kabisa. Hasa mimi nilivyokuwa, nyinyi labda mmesoma shule za siku hizi, shule za miaka ya zamani Malangali, wavuta bangi walikuwepo, wavuta bangi kweli kweli. Unashangaa mtu ghafla tu kavua nguo. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea. Sasa mimi kusema kwamba bangi itumike tu kama watu wanavyofikiria, hapana. Mimi naamini kwenye matumizi ya bangi kwamba zikiwa zinatengenezwa viwandani kama zilivyo bia, kwamba tunafahamu kiwango cha tetrahydrocannabinol iko kiasi gani kwenye bangi ya kiwanda fulani, hiyo inaweza kuwa matumizi bora. Lakini ukianza kusema kila mtu mwingine achukue bangi ya Arusha, mwingine anachukua cannabis sativa, cannabis indica, kila mtu ajichagulia. Kwa kuna standard kwamba tunafahamu sawa, vuta bangi, lakini kiasi cha tetrahydrocannabinol ni kiasi hiki. Kila kitu lazima kiwe kina nani. Hata hizo mnazosema heroin, watu wanakufa kwa sababu ya overdose, wengi tu watu wanakufa kwa sababu ya nani ya cocaine overdose. Lakini kulikuwa kuna kiwango kwamba tunafahamu sawa, mnatumia cocaine, tunaruhusu kutumia cocaine dunia nzima. Lazima kunajua kabisa kwa siku binadamu itakiwa atumie cocaine kiasi hichi, anaweza asiathirike. Sasa watu wanataka kila mtu anavuta bangi anavyojitakia. Hapana, lazima kuwe kuna kiwango. Hata hii nini gongo, kuna watu walikuwa unashangaa leo, kesho alcohol ameweka alcohol 50, kesho anaweka alcohol 200. Sasa hawajui kupima, lakini wanakuwa unavyochukua bia, unavyochukua Jack Daniels, chupa ya Iringa na chupa ya Mwanza, zote zina alcohol ambayo imepimwa ni kiwango sawa. Sasa gongo ya Gongo la Mboto na gongo ya Mbagala ni vitu viwili tofauti. That's why tuwanakatazia vitu kutengeneza, kwa sababu utashangaa, ulishaisikia story walikunywa gongo wakafa wote, kwa sababu aidha hatujui umeitengenezaje. Kwa hiyo lazima moja ya kitu kama serikali yoyote ambayo inawapenda watu wake, lazima kuna kitu kinaitwa regulation. Ndio maana kunakuwa kuna regulatory authorities za kucontrol haya mambo. Bangi sio mbaya, lakini inatakiwa itumike. Mimi siwezi kuja kuvuta bangi, lakini naamini na watu wanaotaka kutumia lazima makampuni maalum kama sasa hivi uko Ulaya unavyoona wanaruhusu bangi, wanaangalia kwamba hii bangi inatengenezwaje ili mtumiaji asiwe nani. Sasa bangi ya sasa hivi wao wanataka ituruhusu watu wa Arusha walime iende moja kwa moja shambani kienyeji yenyeji. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Lazima kuwe kuna makampuni. Kama wanaruhusu, waruhusu kwa ustaarabu, kwa sababu ili wapunguze matukio yanayotokana na bangi aidha ku overdose. Na maana yake ni bangi ni dawa, na dawa uki overdose utapata tu majanga, utapata hallucination, lakini pia bangi hii sometime unaweza inaanza inaharibu ubongo ukiwa umeizidisha, na ni moja ya effect yake. Ubongo unakuwa unashindwa kufanya kazi kwa nani kwa haraka, lakini short term nani, lakini pia sometime bangi uzuri wake, kama ulikuwa una tatizo la njaa, basi bangi inafanya unapata appetite. Hii ni vitu ambavyo vipo. Hizi ni moja, kuna wagonjwa watu wanaumwa migonjwa ya kutokula. Kwa hiyo sometime unaweza waka extract some material ambayo imeitengeneza bangi wakawapatia wagonjwa ambao wanahangaika na swala la kula, kwa sababu bangi ina increase, ukivuta bangi unapata appetite. Kwa hiyo kuna watu ambao hawawezi kula. Kwa hiyo bangi ina matumizi mazuri, lakini kwa hii ambayo inatumika mitaani Tanzania,
Komando,
Kwenye hilo la appetite umesha kutest?
Sasa mimi hapa Kariakoo kwanza wanaonifahamu mimi walishanionaga hapa napiga mdogo wangu mvuta bangi. Hapa kama wanafahamu hapa Maiwa hapa. Wanaokaa Maiwa wananijua, walishaona nimepiga mdogo wangu mvuta bangi. Alinivunjia mlango. Mimi nilikuwa namkataza, lakini alikuwa anakula kama kiwavi. Wanakula wavuta bangi kama viwavi. Yule mimi nilikuwa sijui, lakini mimi mvuta bangi hawezi kunikimbia hata siku moja. Mimi nimekaa na wavuta bangi. Mimi sijai kuvuta bangi, lakini nawafahamu. Yule mdogo alikuwa anavuta bangi bila akajua mimi sitajua. Kwanza mvuta bangi yoyote mimi nikimwangalia tu hivi sura, unajua huyu ni mvuta bangi. Akitoka kuvuta mimi hata huo unavutia wapi? Mimi nikikuangalia tu hivi najua wewe ni mvuta bangi. Yaani nitajua kuna aina zao za tabasamu fulani ambazo macho hata asipokuwa na macho mekundu kuna tabasamu mvuta bangi ya kuonyesha, unajua huyu kijana ni mvuta bangi, lazima ukae naye makini. Kwa namna moja ama nyingine, yule dogo alikuwa anakula kama kiwavi. Yaani sisi tulikuwa tukinani, kuna siku nimeweka ugali mchana, alivyo mimi nakuja ule ugali ulikuwa ni wakula watu wawili. Nikashangaa amechukua hotpot zima kakaa nalo sebuleni na maharage anakula. Nikasema wewe ugali si nitakiwa tule wawili. Sasa bangi nikakuja kugundua kwamba bangi hii hata ukiangalia kwenye research na maandiko kwamba bangi inaongea nani? Inaongezea appetite. So inaweza kutumika dawa kwa watu kwamba na sio itumike.
Komando, ndugu yangu, malizia.
Komando, si kweli, komando si kweli, si kweli, si kweli, si kweli.
Steve we, ndugu yangu Steve.
Sasa mimi uzuri kusema bangi iongezea appetite, ongeagi na watu ambao nasema mimi sio dharau. Wakina staki shule siwezi kuongea nao. Mimi nafahamu nyaraka za bangi. Wewe unafahamu hata bangi ina contain nini? Chemical composition ya bangi unaifahamu? Aina za bangi unazifahamu? Siwezi kuongea na watu ambao hawasomi nyaraka. Mimi I spend a lot of time kwenye nyaraka. Ndio maana hata chemical composition ya bangi mimi naifahamu toka siku nyingi sana. Ndio maana nikakwambia ndani ya bangi kuna THC kwa sababu nafahamu kuna nini kinapatikana kwenye bangi. Mimi naweza kuwa sio mvuta bangi, lakini najitahidi kujua je, hili zao lina matumizi gani? Nimesema hivi bangi inaweza ikatumika, lakini lazima kuwe kuna viwanda maalum ambavyo vinahusika na kucontrol tetrahydrocannabinol ambayo iliyopo ndani mle. Sio kila mtu ajivutie anavyojitakia yeye. Tutasababisha taifa lilo la wapumbavu na taifa lilo la wavuta bangi. Walevi wanakunywa wanakufa na makansa, lakini kuna kiwango fulani cha alcohol wanatakiwa kunywa. Kuna mtu alikunywa Kvanti nzima kwa mkupuo, alifariki. Huwezi kunywa Kvanti tatu kwa mkupuo dry, unafariki tu. Kwa hiyo kuna lazima kula kila kitu kina nani? Kina control maalum. Sasa mimi nashindwa kuelewa nyinyi mnataka kuruhusu kila mtu ajivutie.
Komando, Komando, ngoja nikuongezee kwenye hilo. Watu wanasahau kwamba vyakula tunavyokula ndo vinakwenda vinageuka vinakuwa sperm. Pombe tunazokunywa zinaingia kwenye sperm. Tunazaa watoto ambao wana matatizo ya akili kwa sababu ya ulevi. Bangi inasababisha hicho alichosema Komando kwamba tunapata generation ya watu ambao wote wameathirika kwa bangi.
Jamani, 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 jamani. Oye, oya, oya. TY, TY.
Acheni uongo
Subiri kwanza nimalizie kaka Jimmy.
Sasa
bwana nyewe.
Komando nakuja, ngoja. CY, naomba nikuulize maswali.
ni Jimmy, kuna wazazi.
Steve.
Mimi naomba niongee swala la gongo pia. Unajua ndugu zetu wa nani, msitumie sana nguvu. Wakulia kila kitu ni nguvu, tafadhalini sana. Gongo sio mbaya. Gongo ni konyagi. Konyagi ni gongo. Jack Daniels sijui na yenyewe ni gongo, I don't know, sijajua. Lakini ni almost ni yale yale tu. Lakini konyagi ni gongo, Kvanti ni gongo, yale yote ambayo yanapatikana ni gongo. Tofauti ya gongo ni nini? Gongo haina kipimo. Ulishaisikia watu wanakufa kwa sababu ya gongo kwa mkupuo. Sio unakufa kwamba umeumwa, unakunywa hapo lakini baadaye unakufa hapo hapo. Kwa sababu kunakuwa hakuna vipimo. Hakuna authority ambayo inaweza kucontrol kwamba leo mama muuza ambao wanasema anasomesha watoto hajui kiwango cha alcohol anachokiweka. That's why sometimes unashangaa akizidisha watu wanakufa. Tumesikia madhara mangapi ya watu wamefariki kwenye vilinge vya gongo. Sasa tofauti ya gongo na konyagi ni kimoja tu. Konyagi ya jana, ya juzi, ya juzi yake zote zina alcohol sawa. Konyagi ya jana na mwakani zote zitakuwa na alcohol sawa. Gongo la leo na la kesho tofauti kabisa. Kuanzia hata material anayotengenezea sometimes unaweza kuwabadilishia. Gongo la juzi ndio usiseme. Gongo la leo analolitengeneza mama muuza hatuwezi jua kama kesho tena kuwa watu wangapi. Lakini konyagi ambayo anatengeneza TBS wanafahamu kiasi gani. TBS hawezi kufika kwa mama muuza, lakini wanaweza kufika kwa nani? Kama unataka kuanzisha, tengeneza kiwanda, kasajili. Nina rafiki yangu yuko kule, yuko mitaa ya Songea, ana kiwanda Anatengeneza hizi nani products za pombe pombe hizo za siku hizi. Lakini pia yule muuza suti anaitwa nani jamani, anaye alikuwa anatengeneza suti, si ameanzisha kiwanda cha pombe kule nani, anaitwa nani, mnikumbushe. Anatengeneza naye hizi gongo za kisasa za siku hizi za kufunga.
Anaitwa Specials.
Alikuwa anauza suti Specials, yeah, anatengeneza gongo tu, sema yeye amejisajili.
Specials.
Come on, hatuwezi kuruhusu kwa sababu mama yako amekusomesha kwa gongo.
Ina maana komando NSP, komando NSP tuna call gongo.
Ni gongo tu, sema zile zina vipimo kwamba ukiingia unafahamu kama mama yako amekusomesha kwa gongo, basi sawa, amekusomesha kwa gongo, that is illegal, lakini ndio hivyo, ndio maisha ya Kitanzania. Lakini hatuwezi tuseme eti wauza gongo wote waruhusiwe. Sasa tutakuwa tuna
Ingiza inategemea. Lakini ukiisoma ile unaisema ile content yake kwenye ile bangi, unaona kabisa kwamba wameiregulate. Kwa hiyo bangi yes, iruhusiwe kabisa. Nafikiri tumechelewa kwa business purpose, lakini na watu pia kutumia kwa sababu refreshment, wengine wanasema kansa na nini na nini. Kwa hiyo tuweze kucontrol ile level unayosema komando ile, ni vizuri. Kwa hata swala la gongo, jamani, tushaona wamama muuza kibao mtaani kwetu wanauza gongo huko vijijini. Chukua mama wawili watatu, nenda kafungue kiwanda, tafuta mtaalamu masuala ya nani, regulate kwamba okay, gongo hii ifikie kiasi fulani. Sasa wewe usiite gongo, sababu gongo si brand yake ishakuwa mbaya mtaani. Laza ile ile, badilisha kidogo, weka jina lako pale, Jimmy Jones Vanti, sio Vanti, unasema hata Smart Jones, watu wakapige mvinyo pale, gongo gongo pure kabisa. Na unaambiwa gongo ikikaa kesho yake, kesho kutwa yake mzee, ukinywa na bongo bwana, bongo hawana hela, bongo wanataka akinywa kidogo alewe. Mambo kunywa kunywa pombe hizi jamani, sisi tunaifanya sasa hivi.
Lakini Jimmy ni pombe zote.
Kwa hiyo hivyo mimi nadhani kwa
gongo atasema sasa tumeruhusiwa, kwa sababu ukiita gongo watu
siwai bwana wewe bwana, siwai.
Christmas Day. Gongo ukitaka.
Jamani, afu dada Mai nimeambiwa Mai.
Gongo inakaa inakuwa strong.
Hapana, na support kwenye hilo hapo kuwa ni kweli gongo ile ya
Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Mimi hapa nataka kuongelea gongo Jimmy.
Okay, ngoja nimeona Andrew na Mende. Okay. Andrew twende gongo alafu twende kwa Mende tu discuss gongo na nini.
Asante.
Wewe na
Why nakwambia ni nzuri kwa sababu kitu.
Jimmy ungemwita na
Sokomoko nani?
Ya kinywaji chochote
soko,
Mi nataka kujua nani kashuka.
unaweza ukafa.
Mi nataka
mwita na Sokomoko aje kuchangia.
kujua kwamba nani kashuka.
Oh, jamani kaka Mende tukusikie kuhusu bangi na gongo.
Mike na mimi nichangie kidogo. Andrew ameongea vizuri sana. Ukweli pombe ya gongo kwanza sio haina asili ya Afrika. Ililetwa na Waitaliano wakati wamekuja na project mbalimbali hapa, ikiwemo project za kujenga reli, ndo aleta hiyo pombe ya gongo, na
Hivi ulihisi Mende anaweza kaelekea huko kabisa.
Aelekee tu, lakini akumbuke kuna baba anajiuza tu pia, wanatumia viungo vyao pia.
ndio wanaweza kutumia kiungo.
Amsterdam pale, Mende ameshai kwenda Amsterdam mara nyingi tu, kwa hiyo anajua haya anayosema kwamba ni kweli.
Watu kama mtu anaweza kutumia kiungo, maana unajua hata kibiblia mwanamke ambaye aliheshimika sana ni malaya, yule ambaye alimfuta alifikishwa kwa Yesu ili apigwe mawe na Yesu akasema aliye msafi awe wa kwanza kumpiga mawe, na yule mama alimfuta Yesu mguu wake na nywele zake, yale machozi ambayo yalidondokea kwa mguu wake. Kwa hiyo ishu ya umalaya, watu ambao wanafanya iwe illegal ni serikali yenyewe. Serikali ndo inafanya biashara iwe haramu, kwa sababu wangeweka utaratibu na wangeweza kupata mapato, wakajenga vitu vingine vya kusaidia watu wengine, maana wanunuzi wapo na wananunua kimagendo hivyo hivyo, na wao wanajua kabisa wanunuzi wapo, ndio maana hiyo biashara inafanyika. Bangi kupigwa marufuku pia hii imepigwa marufuku na wazungu, na ukiangalia pia ama madawa ya kulevya.
Ina maana kaka Mende wewe kwa sababu ngoja.
Kwanza labda tu nikwambie, hakuna kiungo cha katika mwili wa binadamu cha siri, hicho hakuna. Ni akili tu ya binadamu kusema hichi kiungo hichi ni cha siri na hichi sio cha siri. Maana kama kungekuwa kuna kiungo cha siri, kiungo ambacho kimefichwa kabisa ni ulimi, yaani watu wangeficha sana ulimi usingeonekana, yaani ndo kingekuwa ndo kiungo namba moja cha siri, lakini katika mwili wa binadamu hakuna kiungo cha siri hata kimoja. Mwanamuziki anatumia ulimi kutengeneza pesa. Sasa hawa dada zetu na kuna vijana nao wako mahiri, maana pia kuna wakina mama wanahitaji hiyo huduma. Kwa Kwa hiyo kuna vijana wamejiweka vizuri, hawana matumbo, wanafanya mazoezi kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Sasa hao dada zetu nao wanavyotoa hii huduma, hii huduma sio kama kila mtu anaweza kufanya. Hii ni kama usanii, sio kama kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo
Netherlands, Jimmy, religious na pesa wapi na wapi? Let me tell you, Netherlands hapa wanasema the red light district inaingiza yani kwa hii tu prostitution inaingiza 2.5 billion euros kwa mwaka, inaingizia serikali. Jamani, kama hii kitu ikihalalishwa na ikafanyika kama vile inavyofanyika red light district under certain policies na procedures, I say serikali itatengeneza hela kuliko hivi inavyofanyika huku uchochoroni, alafu serikali haipati hela yoyote, inakuja tu kupata hasara kuja kukamata watu.
Jamani, dada Mai unaendelea. Jamani, dada Mai ni mzalendo, anajitahidi tu kuisaidia serikali vyanzo vingine vya pesa kulikoni kutukata kwenye tozo. Kwa hiyo chanzo kingine tumekishauri, wadau wamesema bange, serikali wana hela yao nyingi sana kule wanaichezea tu, wanaiacha. Kingine gongo, serikali waiachie gongo, lakini watu wa regulate. Hiki kingine sasa hichi ndio mimi nashindwa kukitamka vizuri. Serikali waone ni jinsi gani wanawaruhusu wakina mama na wadada na wakaka wanaotaka kujiuza. Mimi hebu weka point yako vizuri kabisa ili kama watu hawajakuelewa wakuelewe, na naona hapa kuna watu wengine wanataka kukupa uwaziri wa masuala ya ajenda. Mende Mai, sasa kuna mwingine anataka kuchangia ili kabla kwenda Kenya.
Hapana, hili jambo liko wazi tu, unajua lipo wazi. Unajua watu wanapiga marufuku kwa ajili ya kuona wanajifanya kuwa wanaona aibu, wakati hiyo ni huduma ambayo watu wanaenda kufanya kwa siri. Mimi siku moja nilikuwa naongea na malaya mmoja na akaniambia watu wanajifanya biashara yetu wanaikataa, lakini hapa kuna wababa wanaamka asubuhi saa 11 asubuhi wanajifanya wanawahi kazini, wanaenda wanapiga bao alafu ndo wanawahi kazini. Kwa hiyo na anaacha hela nzuri tu. Kwa hiyo na akirudi nyumbani kwake, na unajua watu kitu ambacho wakijui, hizi nyumba za watu wengi, ndoa nyingi zimeshafeli ndani, na ndo maana biashara ya umalaya inakuwa kubwa kwa ajili watu wanapata huduma na wanakuwa na maisha marefu kwa sababu wanapunguzwa stress kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii biashara
Kaka Mende unamaanisha zile kuna room siku hizi bwana, ukienda saluni unaweza ukashangaa unashikwa shikwa na kuna hizi massage house sijui ni nini zile
Happy ending inaitwa Jimmy, happy ending.
Oh, ehe. Afu Mende, siku hizi bwana, nimesikia kitu kimoja, mdada mama tu mmoja au mkaka mmoja, unachukua wanawake kutoka Singida, unaambia nawatafutia kazi Dar es Salaam, ukifika unawapangia nyumba, baadaye unawatuma bwana, nendeni nendeni pale samaki samaki, mletee shilingi 30,000 kila siku. Common sana hizi biashara sasa hivi.
hiyo hiyo
Sasa uoni kama huyo angekuwa taxed angeingiza shilingi ngapi kwa serikali? Ujue Jimmy, watu
na,
Jimmy,
wanaosema sijui maadili, maadili sio maadili, maadili.
Ehe.
Biashara nyingi sio maadili.
Jamaa
ni watu wanajidanganya tu.
Jimmy.
Hata kuuza soda sio maadili, maana watu wakufa na visukari. So yani we cannot pick and choose kwamba kuna maadili ama
okay. Kaka Mende
Jimmy,
hakuna maadili.
nimsikize. Mende malizia hapo nimsikie Kikwete.
Jimmy.
Kwa hiyo nilichokuwa nasema, kwa mfano sasa hivi serikali imejifanya kuruhusu hiyo madanguro huru ambayo zinaitwa masaji, ambacho ni kitu ambacho nawapongeza kabisa.
Mende
Watu wengi ambao ni watu wenye wake zao wanapenda kwenda masaji kwa sababu pale kwanza uombwi namba ya simu wala hauna haja ya kugombania mwanamke. Unapofika unafanyiwa masaji, unalipa pesa yako pale, na watu wengi pale wanachofuata sio masaji, wanafuata ngono tu. Maana ingekuwa ni masaji hiyo, ungeenda we jaribu kufungua kwako, weke wanaume watupu, uone ni kitu gani kitatokea, kama utatengeneza hata senti 5. Kwa hiyo serikali badala ya kwenda kwa hii staili ya masaji peke yake, wangetengeneza vitambulisho maalum na wangetengeneza mitaa maalum ya kuwaruhusu hao wadada wakifika pale wanapewa huduma ya ulinzi na vitendea kazi wanapata kununua kirahisi. Unajua hii ni nchi ya ajabu kabisa, kwa sababu ukileta hata hizi sex toys hapa Tanzania unakamatwa, unaonekana umeleta kitu ambacho ni haramu.
Unakutwa na gazeti labda la ngono, unakamatwa. Hivi vitu vinasaidia kwa sababu huwezi kuzuia hizo sex toys zisiingie kwenye nchi eti unasema ni haramu. Haramu sasa nani kaharamisha hivyo vitu? Hivi vitu vyote vinatakiwa kuruhusiwa na vitasaidia watu na vitafanya watu waendelee kuishi muda mrefu. Shauri ya msongo wa mawazo unaotokana na maisha magumu. Tena hapa Tanzania bado hatujafikia yale maisha magumu kweli kweli kama kwenye nchi zilizoendelea. Ndio maana depression kwenye nchi ambazo zimeendelea ni kubwa zaidi kuliko huku kwetu. Kwa hiyo sisi inatakiwa tujiandae, tufungue milango mapema ya kupunguza watu wasipate matatizo zaidi ya msongo wa mawazo. Asante sana moderator Jimmy.
Nakushukuru sana, lakini tu kuna mtu mzee Jabali anakuuliza Mende, hivi unaelewa statistics ya wagonjwa wapya wanaotokana na kuambukizwa, sio kuambukizwa ugonjwa gani? Komanda anasema Unique Masaja Mikocheni, mimi ni mteja wao mkubwa. Aisee, napita jamani.
Kaka Jimmy, mimi naamini kabisa kwa Menda anavyoongea.
Wewe sio unasemaje na sio wewe ehe.
Mi nafikiri kwa Menda anavyoongea, Menda hajawahi kuugua kaswende, gonoria wala syphilis.
Alafu Mende ndugu yangu we.
Angekuwa ameugua hayo au ameona watu wanavyotaabika, wala asingekuwa anasema hivyo.
Kaka sio unasemaje?
Pia kuna watu wengi sana wanapata mental issue,
Sio malaya wote ni wagonjwa
Sasa sio ingawa nikuelekeze mimi ni
wanapata.